Wanayofanyia kazi wafanyabiashara wadogo ili kuwawezesha kuwa kitega uchumi cha taifa na kuongeza kiwango cha ushuru unaokusanywa humu nchini. Ruto alikutana na wawakilishi wa uuzaji mitumba kabla kuelekea maeneo ya Imara Daima alikohutubia msururu wa mikutano ya hadhara. Amewakosoa wapinzani wake haswa kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kile alichokitaja kama kudharau na kudunisha biashara ndogondogo na kutilia mkazo shughuli za kampuni kubwa kubwa.
Biashara yenu. Tunakubaliana? Ndio tumesema serikali hii kwa mapenzi ya Mungu tutaweka bilioni 50 kusaidia biashara ya mwananchi mdogo. Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi.
Kuna wadosi wamekaa mahali wanasema kijana wa mtu kawaida hawezi kuwa gavana wa Nairobi. Si mnaona wananiandama, wananiwekea makesi. Mimi nimesoma, niko na makaratasi na najua Mwenyezi Mungu atatushikilia, tutafaulu. Nitakuwa kwa hiyo debe ya kuwa gavana wa Nairobi City County. Sasa nyinyi mtachaguliwa gavana wenu ama nyinyi ndio mtaamua?
Wale chiefs, assistant chiefs, wale ambao ni police wasiogope. Sasa hata ukienda Ikulu saa hii, ukienda Ikulu, Uhuru hana kazi ingine anafanya. Sasa naambia mtu toa masuti kwa ile wardrobe, weka kwa sanduku ile. Toa viatu, weka kwa sanduku ile, kwa sababu sasa ni wakati wa yeye kuondoka, kujipanga.